Ja.
Yeah. Yes. Yeah. Okay. Okay. Leo tupo Kigoma yo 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 yo.
Ayo yo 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 yo. Ayo.
Ah. Kigoma.
Ayo.
Ayo.
Kigoma.
Leo tupo Kigoma yo yo yo.
Oh Kigoma.
Leo tupo Kigoma mama.
Mama Kigoma. Kushuhudia uthubutu wa historia itakayoishi. Kigoma. Oh Kigoma.
Kushuhudia historia itakayoishi.
Tabora Kigoma.
Oh,
oh Kigoma.
Leo tupo Kigoma yo yo yo.
Oh Kigoma.
Leo tupo Kigoma mama.
Mama Kigoma.
Kushuhudia uthubutu na historia itakayoishi.
Tabora Kigoma. Oh Kigoma.
Mwakeye ulimo uvugamaki makeke na mahoro. Mheshimiwa Rais,
Ay, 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 ay.
wanazuoni walipokutambulisha kama profesa wa uchumi hawajakosea, walimaanisha wewe ni profesa katika uchumi wa Tanzania. Naomba tumpigie makofi mengi sana.
Kigoma.
Mheshimiwa Rais, katika historia za ulimwengu kuna watu huwa wanaacha maneno, lakini wewe ni kiongozi unayeacha alama, unayeacha kumbukumbu, unayeishi ahadi zako, lakini ni kiongozi uliamua kutuachia tabasamu wa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwakumbushe, Mheshimiwa Rais alituahidi barabara ya chuma SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa kilomita 300. Wote mnakumbuka, tumeona na tumeshuhudia.
Tumeshuhudia.
Lakini alisema ataitoa SGR Morogoro kuipeleka Makutupora Dodoma kwa kilomita 422. Tumeshuhudia, tumeona na wengi wetu tumepanda.
Tumepanda.
Huyu ndiyo daktari ambaye leo tunavyozungumzia mkandarasi yuko site kwa kilomita 368 kuitoa pale Makutupora SGR hii kuipeleka Tabora. Mkandarasi tunavyozungumza yuko site anatandika chuma. Huyu ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini huyu ndio daktari aliyeitoa SGR kutoka pale Tabora mpaka Isaka kwa kilomita 341. Ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mkandarasi yuko site, tumeshuhudia na tumeona.
Tumeona.
Ndugu zangu, leo tuko Kigoma. Mheshimiwa Rais ameweka jiwe la msingi la kilomita 506 za chuma. Kilomita 506 za chuma anaitoa SGR kutoka pale Tabora kuileta hapa Kigoma. Nataka niwaambie, Siro ametuambia hapa Fedha walizopata kwa mwaka mzima mwaka jana ni trilioni 11. Mheshimiwa Rais, mradi huu wa Tabora Kigoma unatumia pesa dola za Kimarekani, dola milioni 2 bilioni 743 milioni 768 828,000.67. Unapozikonvati kwa hela za Tanzania, tunazungumzia Mheshimiwa Rais kwenye mradi huu ameweka shilingi trilioni 6 na bilioni 23. Leo ameweka jiwe la msingi. Nataka niwaambie kuhusu kilomita hizi 506. Huyu kwa kuwa ni rais mwenye utu, rais mwenye upendo, akamwambia Profesa Mbarawa kwamba hakikisha wazawa ndio wanakuwa wajenzi wa mradi huu. 86% ya ujenzi wa mradi huu ni ya wazawa, 14% ndio zitakuwa za wageni, tena kwenye utaalamu maalum. Ndugu zangu wa Tanzania, kilomita 105 kati ya 106, 506, 105 zimeshafanyiwa upembuzi yakinifu. Mheshimiwa Rais, watu wameshalipwa fidia, ardhi imeshakabidhiwa kwa mkandarasi, hakuna anayedai katika zile kilomita 105.
Kure Magarasi.
Jamani, mradi huu una vivuko 75, vivuko 65 vimeshakamilika kwa 100%. Vivuko 10 viko katika hatua za mwisho. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka niwaambie Watanzania, kile kiungo cha Malagarasi kimeshakamilika kwa 98.98%. Ajira zinazokwenda kutengenezwa hapa ni ajira 15,000 kwa wakati mmoja. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan?
Hakuna,
Naomba niwaulize, nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan?
hakuna,
Mheshimiwa Rais, Lake Tanganyika ndio ziwa la kwanza kubwa kwa ukubwa duniani, la kwanza, ziwa lenye kilomita 673 linalokwenda kuhudumia nchi 4 katika bandari zake zote 5: Kalemie, Karema, kule Mpulungu, kule Zambia, Bujumbura, zote zinahudumiwa na bandari hii ya Tanganyika. Na meli zilikuwa 4 tu zenye uwezo wa kubeba tani 2000 kila meli moja. Mheshimiwa Rais, leo unakwenda kuongezea meli zingine 4. Tunakwenda kuwa na meli kubwa 8 katika bandari hii. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan?
hakuna,
Nawaambia, nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan?
hakuna.
Huyu ndio Mheshimiwa Rais aliyeona umbali. Nataka niwaambie, aliyeona umbali. Watu walikuwa wanasafiri siku 30 kutoka Dar es Salaam kupeleka malori kule Kongo. Mheshimiwa Rais anapeleka SGR kule, madereva hao watatumia masaa 36 tu kufikisha malori Kongo. Watu walikuwa wanasafiri masaa 30 kutoka Dar es Salaam kuja hapa Kigoma. Baada ya kukamilika kwa mradi huu, watu watatumia saa 7 tu au masaa 8 kufika Kigoma. Unakunywa chai Dar es Salaam, unakuja kulala Kigoma na unarudi Dar es Salaam. Nani kama Dr.
Kigoma ni kitovu kikubwa.
Samia? Nataka niwaambie, Rais ameiangalia Kigoma sio kama mwisho wa reli. Ameiangalia Kigoma kama kitovu na muhimili cha uchumi wa Tanzania, lango kuu la biashara katika ukanda wa maziwa makuu. Kigoma hii ameiangalia kama ndiyo kitovu cha uchumi Afrika ya Kati. Mheshimiwa Rais, tuko hapa kukuheshimisha, tuko hapa kuambia Watanzania kazi yako imeonekana, kazi yako ndiyo inayokwenda kuacha tabasamu kwa Watanzania. Hili ndio tabasamu ulioahidi wana Kigoma, hili ndio tabasamu la Watanzania na kila mkoa. Sijazungumzia kwenye maeneo mengine, Profesa wa uchumi, sijazungumzia afya umemaliza, sijazungumzia maji umemaliza, sijazungumzia elimu umemaliza. Leo tunakuja kwa saa 7 Kigoma. Mungu akupe baraka, Mungu akulinde, utaacha alama katika nchi hii ya Tanzania. Mungu ibariki Tanzania.
Leo tupo Kigoma yo yo yo.
Punga mkono namna hii.
Kigoma,
Punga hivi. Tupo Kigoma yo yo yo.
Leo tuko Kigoma.
Kigoma.
Kushuhudia uthubutu wa historia itakayoishi.
Tunashuhudia uthubutu wa historia.
Kigoma, oh, oh Kigoma, kushuhudia uthubutu wa historia itakayoishi.
Kabisa kabisa, makofi mengi kwa mjomba.
Tabora Kigoma, Oh Kigoma.
Asante.